Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge leo imekamilisha kumhoji mbunge wa jimbo la Kawe, Askofu Josephat Gwajima. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mahojiano hayo, mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka amesema kamati inaendelea na uchambuzi wa shauri hilo kabla ya hatua nyingine kuendelea.
Na uchambuzi wa shauri lenyewe, ndio maana nimesema pamoja na kumaliza kumsikiliza, kama pale kamati itajiridhisha kwamba inahitajika kumuita tena, inaweza ikamuita wakati wowote, lakini kamati kishamaliza kufanya uchambuzi inapeleka mapendekezo kwa mleta shauri ambaye ni Mheshimiwa Spika wa Bunge, na yeye ndo msemaji kwa niaba ya Bunge. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi, tukimaliza mapendekezo yetu tunayapeleka kwa Mheshimiwa Spika, na yeye ndo msemaji.
Mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima amesema anasubiri maamuzi ya kamati.
Nimeiona iko sawa, na kwa hiyo naisubiri kamati itawapa outcome. Baada ya kamati kusema na mimi nitasema, lakini sasa hivi siwezi kusema chochote.
Muhimu kuchanja kwa sababu kuchanja inasaidia kupunguza makali ya ugonjwa wenyewe. Na chanjo hii sio ya kwanza, ingawa imekuwa na maneno maneno mengi. Hii sio chanjo ya kwanza, tumechanja na ndui na magonjwa mengine, surua, si magonjwa gani, yote hayo. Tena chanjo nyingine zilikuwa na madhara zaidi, ukichanja mpaka itoke kidonda. Sasa hiyo ndio ingekuwa hii, maneno ndio angezidi mno ya upotoshaji. Na wasihi, achaneni na wapotoshaji, wasikilizeni wataalamu. Sisi Watanzania tuna tabia ya kujidharau. Watu wanafikiria kwamba kila kinachotoka huko ni kibaya. Kwenye hili serikali kutoka ugonjwa unaingia, viongozi wetu wa kitaifa walishasema tutajiridhisha, tutajiridhisha. Viongozi wetu wa kitaifa akiwemo na Mama Samia, rais wetu wa sasa, walishasema tutajiridhisha. Tulichofanya ni kupeleka wataalamu wetu wa ndani, wazao wa Tanzania, wajomba zetu, kaka zetu, ndugu zetu, kwenda kujifunza zaidi katika hili, na tukaingiza kwenye maabara zetu. Tuna maabara hapa zinategemewa na Afrika nzima. Leo kwa nini tunaidharau maabara zetu? Na wamejiridhisha kwamba aina hizi tulizochagua kwetu, ambazo pia zimependekezwa kutoka Shirika la Afya Duniani, na sisi tumejiridhisha kwamba ziko salama. Lakini watu wanaendelea kujidharau tu, na huu ndio mfumo sisi tulionao. Sisi tumekerwa na nini wa Tanzania? Kila kitu tunajidharau tu. Lakini nataka niwaambie tuna uwezo mkubwa. Tuna madaktari wa Tanzania waliosomea kwenye vyuo vya Tanzania, wanathaminiwa huko nje za nje. Wametuambia chanjo hizi ni salama na mzuri zaidi, wakasema kwanza, ya pili, ya tatu. Tuna mashaka gani? Mbona hata sisi tumechanja? Tutafakari. Hatukulazimishi, wala yule Mheshimiwa Rais hakulazimisha, lakini amesema ni muhimu. Nitoe wito kwenu, tuendelee kushirikiana, tuimarishe mshikamano, na kauli mbiu yetu inasisitiza hili: solidarity, mshikamano, muhimu sana.
Kama ulivyoona kwenye mitandao, mimi nilipata barua kutoka ofisi ya spika kwamba Jumatatu kesho ninaitwa kwenye kamati ya maadili na uongozi wa bunge kwa ajili ya mambo haya. Nimekwambia hivyo kwa sababu tayari walioniletea barua wamesambaza na kwenye mtandao. Kwa hiyo sitaki niache kukwambia wewe, na yule aliyesambaza kwenye mtandao asiniambie kwa nini umezungumza na wewe kwa nini umesambaza. Kwa hiyo kesho nitakwenda pale, wategemee ukweli. Wategemee ukweli. Mojawapo ya imani ya Chama cha Mapinduzi, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli na nitaongezea mengine ambayo sijayasema. Nitasema yale mliyosikia ni kweli na kuna mambo mengine ambayo hamjasikia na wajazia, kwa sababu ndiyo mtu wa Mungu anatakiwa kuwa hivyo.
Na ndiyo maisha yanatakiwa kuwa hivyo. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Unanisikia eh? Sikia eh? Lazima tusimamie nchi na watoto wa watoto wetu. Ndio maana nikasema tunamsapoti Mheshimiwa Rais. Waziri wa Afya Dorothy na mwenzako jiuzuruni. Kama hamjiuzuru, na apisha kwa jina la Yesu Kristo, mfute kwenye uongozi wa Tanzania kwa jina la Yesu. Ndiyo, nikisema imeshakuwa. Unanielewa mimi? Nikisema imeshakuwa. Kama mkijiuzuru sawa, kijiuzuru sawa, lakini kama mking'ang'ania kujiuzuru, basi mimi nimeshatamka maneno ya kuwafuta kwenye uongozi wa kiserikali Tanzania, na wafuta wa kisiasa, na wafuta. Na hivyo ndio waungwana wanafanya hivyo. Kufanya hivyo haimaanishi hata mimi mwenyewe nikiona sina msaada, kazi ninazofanya naacha. Lakini sasa hivi naona wa msaada, bado nitaisimamia nchi, nitawasimamia Watanzania, nitawasimamia wanyonge, nitaisimamia taifa la Tanzania, na kila silaha itakayofanyika juu yako wewe haitafanikiwa. Amen. Amen. Pige Yesu makofi. Mimi huwa nafanya vizuri zaidi wakati wa mawimbi na tufani na upepo na dhoruba na kimbunga. It is that time I fly higher and higher. Ndivyo nilivyotengenezwa. Mimi kumkabili mtu mjinga mjinga, nimeambiwa hivyo na Mungu, akitokea mtu mjinga mjinga mkabili, hasa anayechezea Mungu na nguvu zake. Unanisikia tena? Hasa anayechezea Mungu na nini? Na nguvu zake. Rudia tena, hasa anayechezea Mungu na nini? Na nguvu zake. Sikilizeni vizuri, nipange mambo hapa. Sikiliza vizuri, nipange mambo hapa. Kuna imani ya watu. Imani ya watu haichezewi, kwa sababu ndio iliyowafanya wanaishi. Sisi Ufufuo na Uzima na wenzetu wengine ambao tuko nao hapa, tunaamini Yesu anaponya. Tunaamini hakuna gumu la kumshinda Bwana. Tunaamini lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Tunaamini na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.